Mdogo wangu, ngoja nikwambie, kwenye maisha usifuate mambo ya watu. Tumetoka huku kwa mzee wetu, nimekupangueni. Unakuja tena kwa mdogo wangu.
Kwa mazuri lakini kwa mazuri.
Hakuna watu sawa, watu hawagombanagi. Watu wanatafuta attention ya kimaisha. Hakuna anaogombana.
Sio ugomvi.
Narudia tena, nyie wanahabari wadogo zangu. Hakunaga anaogombana kwenye hii dunia. Nchi ina amani ya kutosha. Watu tu wanatafuta nini? Nimekwambia hapa kwa Kiingereza nini?
Attention.
Attention. This is attention. You know attention, some people die. This is surprise, you know? Attention. Again, to repeat. Again, attention.
I get you.
Again, repeat again, attention.
Attention.
Okay, thank you very much. Jamani, tunarudi tena kule kule wanahabari. Kwenye maisha utakiwi kuyaona ya mwenzio. Wewe angalia mbele. Narudia tena. Kwenye maisha utakiwi kuangalia mwenzio, angalia mbele. Mimi kwa umri huu sitakiwi kuyajaji mambo ya wasanii wadogo zangu. Mimi nafurahia tu nikiona wameamka, maisha yanaendelea. Hayo mengine yapo tu kwenye dunia. Mimi mwenyewe kwangu nagombana, nitamshangaa yule mdogo wangu kugombana na mwenzie. Mimi mbona kaka yenu kwangu nagombana kila siku? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio vitu vya kuweka kwenye attention, kuviwaza sana. Ndio maisha yetu yalivyo, ya Kiswahili, ya Kizalamu, ya Kindengereko. Au je kwenda kumhoji mtu hapa vizuri, hamjamaliza kuhoji kama maiki, toa maiki zako hizo, kichwa, kichwa. Labda mizimu imemwijia. Kwa hiyo kila mtu
JD mwanao.
Bwana, mwacheni mdogo wangu bwana.
Mtoto mdogo.
Nyie wana habari mna maneno kweli. Hebu mwacheni mdogo wangu bwana, atafute riziki mbele ya safari. Mdogo wangu, hii dunia ina vitu vingi, si hivyo vingi mtaviona mbele. Si hivi tu. Tuombe uhai tu.
Sure.
Na maarifa na akili. Vingi mtaviona mbele, sio vya Balthazar tu. Nyie mmeona vya Balthazar ndio vikubwa? Kuna vikubwa tu mara hivyo mara mbili ya Balthazar. Msiwe na haraka. Sawa?
Dunia bado kabisa.
Msiwe na haraka. Si wenyewe vijana mnasemaga dunia inaenda mbio. Wewe una miaka 22, 23. 23, unaona? Huyu si mwanangu kabisa. Lakini mwanahabari ananihoji baba yake. Nakukubali mwanangu, elimu yote. Ndio maana nakwambia wasomi nakupendeni. Huyu leo 23 ananisimamia mimi baba yake ananihoji. Si mwanangu huyu tena wanne. Sio, unanielewa? Kwa hiyo napenda elimu. Ina maana elimu ndio imemfikisha hapa. Napenda mdogo wangu. Sijui. Wewe unaonaje? Nisaidie na wewe. Vyote uniulize mie. Nijibie na wewe mwanahabari. Nijibie na wewe mwanahabari. Vyote nitavijibu mimi, nitaviweza wadogo zangu. Eti wadogo zangu. Nijibie na wewe mwanahabari. Watanzania nawapenda, tuendelee, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Sawa. Tuwe na amani ya kutosha kwenye nchi kama mnavyoona, kila mtu endelee na shughuli zake. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama na sisi tupo.